Zikiwa zimesalia siku chache kabla ya kuandaliwa kwa uchaguzi mkuu, wanasiasa mbalimbali wamejitokeza kuuza sera zao kwa wananchi ili wawachague ifikapo tarehe 9 Agosti.
Thank you very much for giving me an opportunity to serve you through your vote by electing me on the 9th of August 2022. I am a Kiambu resident and I understand all our 12 constituencies.
Mgombea wa kiti cha useneta katika kaunti ya Kiambu, Carolyne Makena, amewasihi vijana kukataa kutumiwa vibaya na wanasiasa kwa kuzua fujo kwenye mikutano ya wapinzani na badala yake kudumisha amani.
Mwanasiasa yoyote ambaye analipa kijana aende apigane, ningependa huyo kijana kwanza ajiulize, huyu angempa mtoto wake mwenyewe yule aliyezaa aende kurusha mawe na kuleta vurugu. Mimi kama mwanasiasa saizi ningependa kukuambia tumeketi kwenye ukumbi mmoja na hao ambao tunapigania kiti kimoja, lakini tunapendana hadi tunaambiana tukipatana barabarani, "Ah, jameni, suniachie."
Akizungumza kwenye makala ya Sema na Malenga, Makena kupitia kauli mbiu yake ya siasa za amani bila fujo na pesa, aliwasihi wananchi wa Kiambu na Kenya nzima kwa ujumla kudumisha amani wakati tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Sisi kati yetu hatuna chuki, hatuna ubaya na yeyote kati yetu. Hivyo basi mbona wewe unataka kubeba ubaya wa mwanasiasa umpelekee mwenzako? Na kesho sisi wanasiasa bado tutaketi, tutasalimiana na tutapanga miradi na maneno pamoja.
Jukumu la iwapo Wakenya watachagua viongozi bora na wala sio bora viongozi kwa hivi sasa lipo mikononi mwa Wakenya wapiga kura. Nikiripoti nikiwa mjini Thika, gatuzi la Kiambu, jina langu ni Harun Thoya.